Piga. Halo. Fresh tu bro, vipi? Umepotea bana, kuulizia kutoka wiki iliyopita, utafuta mambo ndo hayo hayo. Mimi niko hapa Buntwani hapa, tumsubiri Madam Zuchu, msanii mkubwa, msanii maarufu sana kutoka Tanzania. Sasa anakuja kutufanyia muhadhara Buntwani. Najua tena mambo yake, mambo ya kuchangamsha na akili, aje kupiga nyumba ndogo, aje kupiga mambo ya cheche zake. Atakuja, namwaminia na lazima aje atupatie, na sisi watu wa Kenya, watu wa Malindi, wa Buntwani, tutampatia mkono, tunahakikisha tunampatia muamala, tunampatia kitu inaitwa mujarrad, kitu kama inaitwa hikma. Sasa lazima azipate. Kwa nini asipate? Kwa hivyo lazima sisi tuwe ni watu roho yetu imekuwa ni mkunjufu, ni watu ambao kwamba tumemkubalia na ni watu ambao kwamba tumekuwa na riadha yake. Kisema watu wa Malindi wakiwa na roho mbaya itakuwa ni vitu vibaya. Sasa tutakuwa na muamala mkubwa, tutakuwa na kitu ambacho kwamba inaitwa maarufu ambapo kwamba tutampatia madamu wetu Zuchu na tunamkaribisha, welcome back to Buntwani Malindi, tunakukaribisha. Sasa usijali, wewe utakuja kwani katika hiyo nini? Sasa nimetoka, nimekula, nimeshiba. Sasa angalia niko hapa Buntwani, wewe kama utakuja nishtue, tuje tumwangalie mawaidha ya Zuchu, tusikize mawaidha, tusikie hotuba zake, tusikie nyumba ndogo, tusikie jeshi, tusikie mangoma kalikali, tunaona kutupatia.
Na shida bana, mmekuelewa bana kwamba leo Zuchu ndo anakuja kutoka Tanzania, leo ndo atawasili kutoka Tanzania. Nimekuelewa sana bro, nimekuelewa. Na leo lazima tu Buntwani hapa ndo atawasili kupiga kolabo zake za sijui soga sukari, sijui sukari, ndio hizo hizo. Inshallah bana, lazima tuwasili, maana ni mchukua bana. Unajua nyinyi mna kitu kimoja ambacho cha vunja tu mola. Lakini unajua kina Habiba Omar akija mfano kutoka Miami kutoka Oman akija Malindi hivi mfano inshallah. Yaani kila mtu atakumuona Zuchu ni mtu gani habibna? Mimi sikala siji bana, siji tena basi shaka sirika bana habib. Afwan bana, afwan.